Okay, alright. Leo hii kwenye exclusive interview tupo na King, naweza kusema hivyo, wa reggae dancehall. Hapa nazungumzia Afrika Mashariki na Kati, si mwingine ni Kiloriti. Tupo naye ndani ya studio hizi za Kismaty Media, unaweza kumuita Real Badman OG. Tuko naye hapa kwenye studio hizi. Hebu kidogo freestyle kidogo bwana.
Kame real bad man steam ni mjan. Don't play with a me shoot with a gun. Look daddy rasta man, peace and love ya man. Ni moreki jamaka everywhere ya mena ban me say what a one. Pandiste tona ni maso kiongozi laibon. Na desti na sakado we see your bad man. Real bad man see your cho. Soba soba yero na tembega na bero. Masai warrior jamii inanitaga iro. Njere njere ero sipendagi usoro. Morani tukul dawa yangu ni ugoro sema tawalake. Nano njere baba yeyo. Botokor morani lemeure la yo tawalake. Nano morani le koko njere mongo rafiki ndo mimi babako. Twa twa toka madogo na leta ligi. Twa twa squeeze madogo anavaa wigi. Twa twa squeeze madogo anaoa bibi. Twa na lamba lamba mdomo kapigi. Yama na Badman Kiloriti inadi Kismaty TV danwa kaboom fire.
Yeah. Kiloriti, the real Badman.
Yama.
Tupo naye hapa kwenye studio kwa siku hii ya leo za Kismaty Media. Tunapiga naye story kaza wa kaza kwenye exclusive interview kwa siku hii ya leo. Rich Voice langu jina, behind the camera yupo Mohamed. Labda Kiloriti kidogo tupige mastori mawili matatu. Kwenye muziki wako wa reggae kwanza, hebu tuambie ulianzaje anzaje muziki huu?
Ase mziki wa reggae nilianza, naweza nikasema nilianza tu kwa sababu na kipaji, nilianza hivyo hivyo kwa kuimba imba, lakini nilianza nikiwa Uganda sana sana kwa kurekodi, kwa kusema kurekodi nini, nilianza nikiwa Uganda kule.
Kwa anayekutazama kupitia Kismaty TV, Kiloriti ni nani?
Kiloriti kwanza, Kiloriti ni chali fulani bad sana, ni Masai fulani hivi hatari sana. Kiloriti ni mtu fulani ambaye yuko humble. Kiloriti ni mtu fulani wa watu. Kiloriti yani ni bad man, yani bad man, real bad man.
Kiloriti kakaa sana Uganda. Kiloriti ni Mtanzania?
Kiloriti ni Masai Mtanzania, Wamasai hawapo Uganda. Wako huku Tanzania tena wako Arusha.
Kuna jambo moja kidogo, tangu uanze mziki wako reggae mpaka sasa una ngoma ngapi?
Sasa hivi na mangoma mengi, mangoma ambayo sija release mimi na ngoma karibia 50 sasa hivi. Kwa mwaka huu nimeachia ngoma moja tu, nimeachia fungua mwaka ngoma moja inaitwa Tetemesha.
Yeah, man. Kiloriti. Champion nina mwagado, follow the leader and line shako. Woza ukimani jilipe na bom, itadiseko bonya bonya bam bam. Tingisha, tingishaga, tingisha, tingishaga, teteme, tetemesha, teteme, tetemesha. Turn bada bada dan yo, turn bada bada dan yo, turn bada bada dan yo, turn bada da da, turn bada da da. Me a the that's a kingdom of Babylon, chapa chapa yani haina utani. Sipungagi mie kwa kutoa burudani, nikitoa goma linanuka mitaani. Sio kitoto, mambo yamepamba moto.
Hapo hapo kuna moja ya taarifa ambazo zinazagaazagaa sana kwamba ngoma ambayo imeachiwa hivi majuzi na kutoka WCB na Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond inaitwa Tetema. Jina kama wamekuibia hivi kutoka ngoma yako ya Tetemesha. Hiyo taarifa ina ukweli?
Hazifanani kwanza. Hizo ni idea tu za wasanii kwa sababu mimi ni msanii na WCB pia Rayvanny ni msanii, Diamond ni msanii. Kwa hiyo siwezi nikasema wameiba. Hawajaiba. Ngoma yao inaitwa Tetema. Ya kwangu inaitwa Tetemesha. Na Tetemesha mimi nimeitoa mwaka ulivyokuwa unaanza ndo nimeitoa Tetemesha. Umeona, kwa hiyo sasa hivi ina kitu kama miezi miwili kasoro. Umeona, na wenyewe wametoa juzi tu. Kwa hiyo hizo ni idea, lakini ni ina sound kama Tetemesha Tetema. Ina sound kitu kimoja lakini ni vitu viwili tofauti kwa sababu kwanza mimi nimeimba mambo ya kubang. Yeah man, kwa sababu ile nyimbo yangu ya Tetemesha ni club benga. Hata yako ni club benga lakini wameimba vitu tofauti. Kwa hiyo anayesema sijui wameiba au anayesema sijui zimefanana, sidhani kama yuko sawa kwa sababu wale ni wasanii wana compose vitu vyao na mimi na compose vitu vyangu. Kwa hiyo naweza nikasema ule ni usanii wao, ni usanii wangu. Kila mtu amefanya kitu tofauti. Japo tu title za nyimbo zina sound the same, like it's not the same, lakini ni kama the same, you see? Na hisi utakuwa umeshanipata.
Aya twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema.
It's the kids, baby.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe migandisho ya roboti. Tetema, ukutani hadi kwenye kochi. Tetema, kwenye giza mama shika tochi.
Natumai nawe pia ambayo unatazama kupitia Kismaty TV umesikia ngoma hilo ambalo limeachiwa mwaka huu huu tu mwezi wa kwanza hapa na King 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 the real bad man wa danso, reggae danso, ambaye tuko naye hapa kupitia Kismaty TV. Kuna moja ya story ambayo niliona kwenye moja magazeti hapa nchini Tanzania kwamba Kiloriti agoma kufanya show sebleni. Hiyo kitu imekaaje bwana?
Okay, yeah, ni kweli kuna gazeti fulani lilitoa habari ya kuwa Kiloriti agoma kufanya show sebleni Ulaya. Yeah man. Hiyo habari imekaa hivi ni kwamba ni interview pia nilifanywa pale, mahojiano nilifanya nao, wakawa wananiuliza kuhusu wasanii wanaoenda mbele. Kwa nini wasanii wakienda kupiga show za mbele hawaposti? Kwa nini msanii akiwa anaenda kufanya show labda mbele, anaenda kufanya show labda Marekani, Uingereza huko, kwa nini haposti? Anaposti tu akiwa kwenye ndege, anaposti tu cover yake, sijui naenda na show Uingereza sijui nini, lakini kwenye ile show kile kitendo ambacho kimemfanya aende kule, kwa nini akiposti? Umeona? Au kwa nini haonyeshi watu kuwa bana, I'm from doing this and this and this and this, au nimetoka kufanya kibonge la show bana, ili hapo wazungu wamenyanyua mikono ile laana. Kwa nini hawaposti? Mimi nikamwambia kwa sababu unajua mimi naishi na wasanii, na wasanii wengi wanaoenda kufanya show mbele ni wasanii ambao mbele hawajulikani. Mtu anayeenda kumfuata kule ni mtu aliyemuita, na huyo mtu sio wa mbele, ni mtu aliyetokea hapa hapa, ni Mswahili mwenzetu anaoishi kule. So unaweza ukakuta Waswahili wanajikusanya kama watatu, wanne, watano. Unaitwa bana fulani, sasa hivi unaitiiti sana Bongo, hebu njoo tupe burudani kidogo. Ukienda unawapigia wale watu 10, 20 show, lakini kama sebleni tu umeandaliwa nini fresh. Kwa hiyo unakuta mtu ana shame, ana aibu ya kuposti ile show kwa sababu ni sebleni unaimbia watu 30. Na sio wasanii wote, ni wasanii wachache sana wakienda kule wanaposti wakiwa wanafanya show. Yeah man, kama mfano kama Diamond. Diamond ni mtu ambao value yake ni kubwa sana. Kwa hiyo akienda kule lazima aposti show. Wazungu unaona kabisa mzungu ananyanyua mikono kwa sababu Mondi amewainspire watu wengi hata wa huko ambao hawajatokea huku. Sasa yeye wenyewe kusema kuwa mimi nimekataa ni kwamba niliwaambia kuwa mimi nitajibrand vizuri. Nitajibrand vizuri kiasi kwamba nikienda hata kule mbele sio kwenda kumpigia Mswahili mwenzangu tu show. Nimpigie na mzungu anyanyue mikono, nimpigie na mzungu aelewe kitu ninachofanya ni kipi. Kwa hiyo niliwasisitiza mimi kuwa nitafanya the best thing ambao kila mtu ata appreciate na atanyanyua mikono kusema kuwa Kiloriti, you did this, unaweza kufanya hivyo yani. Yeah man.
Exclusive interview. Kuna moja ya story ambazo zimezagaa kama za mabifu bifu hivi, tuliona pia kwa msanii Beka Flavour na Beka mwenyewe, ilitokea kidogo masuala ya majina hapa na hapa vile na vile, lakini pia ikaja kwako. Kuna Badman Buda Boss, Dogo Janja anatumia hivyo, na wewe the real Badman. Vipi hiyo imekaje? Mna bifu lolote?
Ile kitu ni kwamba unajua msanii unavyofanya mambo ya usanii, kuna vitu ambao ni icon, kuna vitu ambao ni saini yako. Mbali na kuimba sana, mbali na kujua au mbali na kujulikana sana, kuna vitu ambavyo vinakufanya ujulikane. Kwa mfano jina ni kipengele ambacho kipo kwenye usanii wa mtu, kuwa ili jina ndo linambeba mtu fulani mbali na talent yake. Umeona sasa jina huwa linabrandiwa. Umeona sasa Dogo Janja, tuseme kwa mfano Dogo Janja, kwa sababu tunamuongelea yeye. Dogo Janja amebrandi jina lake la Buda Boss, anajiita Buda Boss, anajiita Janjaro, anajiita Dogo Janja. Sidhani kama kuna mtu mwingine, au kwa mfano wewe, sidhani kama wewe presenter unaweza ukachukua jina la Buda Boss wakati unajua kuna msanii analitumia. Uwezo ukachukua jina la Janjaro wakati unajua kuna mtu analitumia. Yeah man, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba mimi nilikuwa najiita Badman since day one. Hata nyimbo zangu video ya kwanza ukiangalia inaanza na Badman. Wakati hata Dogo Janja sijui kama alikuwa anajua hilo jina la Badman ni nini au maana yake ni nini. Sidhani kama alikuwa anajua. Akaja akajiita Badman. Nikaona sio poa, ngoja ni change nijiite Real Badman. Nikajiita Real Badman. Hakuna media yoyote, hakuna mtangazaji yoyote anayenijua mimi. Nikienda lazima niite Real Badman, Real Badman. Ni kitu ambacho najibrand nacho. Nikaja nikaona kapost picha na yeye kaandika The Real Badman. Umeona hicho kitu kiliniuma sana kwa sababu mimi ni msanii ambaye ninachipukia, ni msanii ambaye nakazana kwenda kwenye level fulani hivi. Na hiyo level inabidi nijibrand, na najibrand kuanzia jina langu.
Najibrand na talent yangu. Nikaona mbona huyu jamaa ananifanyia vitu fake. Let me tell him, nikaamua kumwambia bana, nikachukua ile post ile post nikaweka kwenye Instagram wangu ili na watu wengine waone, maana watu wengi wanajua mimi natumia. Bana, acha kutumia hili jina kwa sababu wewe umejibrand Buda Boss, Dogo Janja, sijui Janjaro. Hakuna mtu yote alishawahi kutumia. Sasa hii Real Badman mimi naitumia. Day one umetumia Badman, nikavunga nikaweka Real Badman. Sasa hivi unajitumia na wewe Real Badman. Sio poa. Ni kweli ni watu wengi wanajiita Badman. Lakini unajiita Badman kwa nani gani? Umeelewa? Yaani kwa kazi gani unaifanya labda. Umeona? Lakini mimi najiita Real Badman kwenye mziki na yeye ni mwanamuziki pia. Sasa ile kitu ikanikasirisha sana, lakini nilivyoposti na kumwambia, nilimwandikia tu maneno mazuri ambayo yeye kama yeye anaweza akaelewa kwa jinsi alivyojibrand na yeye, na sio kwamba kwa sababu ana value kubwa na fans wengi nini watu watajua ni yeye ndio akaanza kujiita hivyo. Hapana, watu wataelewa tu kuwa kuna mtu ameanza kujiita hivi. Na kweli nilivyoposti watu wakawa wanamtag Dogo Janja, so fresh, so fresh, so fresh. Majina ulionao ni mengi, wewe umeanza na hili na hili, watu hawajafanyaje, hawajakuchukulia. Sasa mwachie na huyu kijana anayekuja juu, mwachie ajibrand na jina lake. Ukichukua hilo jina ataonekana kama anakukopi sasa wewe, wakati yeye kaanza nalo. Wakachukua maudaku, sijui peji nyingi za Instagram zikachukua zikaposti zikiwa zinamwambia Dogo Janja, ni kweli acha kuchukua hili jina. Dogo Janja wewe unajiita Buda Boss, unajiita Janjaro, unajiita sijui Dogo Janja. Ili jina la Real Badman liache kwa sababu Real Badman Kiloriti ndo anajiita. Sikumwandikia kwa bifu na sina bifu naye yoyote, kwa sababu kwanza mimi muziki naoimba ni tofauti na anaoimba Dogo Janja. Uwezo wangu na uamini kuliko wa Dogo Janja. Mimi niseme labda mimi nianze kufuatilia Dogo Janja au nitake labda bifu na Dogo Janja, siwezi kuwa na bifu na Dogo Janja. Na siwezi kuwa na bifu na msanii wote wa hapa. Pengine labda hata niwe na bifu na msanii wa Jamaica, niwe na bifu labda na msanii wa sehemu nyingine nyingi nyingi, lakini sio niwe na msanii wa hapa nyumbani, niwe na bifu na msanii wa nyumbani kwa sababu hainisaidii chochote. Mziki ninaoimba ni mziki mkubwa sana, mziki nani, yani style ninayofanya ni style kubwa sana ambayo mimi sijaona msanii wa kucompete naye hapa kuanza kuvurugana naye. Sababu hata wa mbele wanaoni appreciate, walionipa makolabo wakiona nahangaika na mtu ambao anaimba style tofauti na ya kwangu. Mimi naimba dancehall, naimba reggae. Ni style ambayo Watanzania wengi, hata wewe nikikuuliza, sidhani kama utanipa wasanii watatu wanne wanaimba dancehall.
Why King of Reggae Dancehall?
King of Reggae and Dancehall najiita hivyo kwa sababu hii ni Tanzania. Na nishakwambia kuwa kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna wasanii wanaimba dancehall, ile real dancehall. Kwa hiyo mimi najiita king kwa sababu ni nyumbani hapa, afu nafanya kitu ambayo naifanya mimi mwenyewe na naiweza kuifanya. Mimi naweza kufanya dancehall ambayo hata Mjamaika akisikia tu anasema, this man is bad. Umeona eh? This is a bad thing, unaona eh? Mtu akisikia yote, Mganda yote akisikia, afu ni Swahili dancehall. Si, ni Swahili dancehall kiasi kwamba Watanzania wengi, wasanii wengi kutoka Tanzania hawawezi kutumia Kiswahili kuimba dancehall nzuri. Umeelewa? Lakini mimi naitangaza Kiswahili kwa kuimba dancehall. Mjamaika yote akisikia, mimi hadi Elephant Man kutoka Jamaica alisha comment picha yangu kwa ya clip niliyopost nikiwa naimba, na nilikuwa naimba dancehall kutumia Kiswahili. Elephant Man aka comment. Elephant Man ni msanii mkubwa sana. Sikio hadi nilikosa hadi mausingizi yani. Oh, sio kicheko. Mimi nakwambia uko nilikosa hadi mausingizi kiasi kwamba hivi ni Elephant Man ka comment kweli? Umeona, na mimi nikafuata picha zake nikalike kama zote yani, nikalike yani picha zote yani nikalike kwa sababu nilipata kama ka upepo fulani hivi, kabaridi fulani hivi kweli Elephant Man, kwa sababu niliona kuwa ka appreciate kitu ninachofanya. Achana na hiyo. Uganda mimi sasa hivi nikienda pale Uganda na makolabo mengi sana. Umeona, ambayo nimeyafanya na wasanii wa kule. Kwa nini nimeyafanya na wasanii wa kule? Wameniamini. Bila hata kutoa shilingi, bila kutoa hela yoyote, wameamini huyu jamaa anafanya kitu. Huyu jamaa kuna kitu alicho nacho ambacho tofauti na wasanii wa Tanzania. Umeelewa mzee baba? Kwa hiyo yani naweza nikasema kuwa najiita king wa dancehall kwa sababu naiweza dancehall. Na naweza nikasema kuna mtu yote kwa wasanii labda upcoming labda ambao hawajaja, kwa sababu kuna watu wako ma street huko wana talent kibao. Wana hustle tu. Labda kuna ambao wako huko ambao hawajasikika, lakini kwa waliosikika sasa hivi hakuna msanii yote mimi naweza nikasema nashindana naye kwa dancehall. Wasanii wa Bongo Flava sasa hivi hawaimbi dancehall, wanaimba vionjo vya dancehall, wanajaribu kuimba dancehall.
Kama msanii gani huyo?
Yaani kwa mfano nyimbo ya Banana.
Kimamba.
Najua mami siko sawa, wananiona michawa, ama chama seke mandindindi, nigga siwezi nikipretend.
Ina vionjo vya dancehall. Nyimbo za WCB nyingi nyingi zina vionjo vya dancehall.
Jibebebebe, asa jibebebebe, embu jibebebe, sio jibebebe, oya jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, sio jibebebe. Asewe ngoja njiseti swali susa na kula.
Umeona nyimbo watu kama nyimbo kama mtu kama Country Boy. Country Boy tunajua anaimba matrap, lakini naye ana vionjo vya dancehall. Yeah, so wale siwezi nikawahesabia kuwa ni watu wanaofanya real dancehall. Ni watu wanaofanya dancehall OG, siwezi nikawahesabia, lakini wanaimba vionjo vya dancehall. Lakini yule ambao amestand kwa dancehall kabisa, anaimba ile dancehall yenyewe OG, ambao hata Shampoo labda akitimba hapa au Binman akitimba hapa au Conscious au Popcorn akitimba hapa TZ hivi, atafute nani nitakaa naye jukwani niimbe naye dancehall nzuri. Sidhani kama kuna wasanii wana uwezo wa kuimba dancehall hapa. That's why najiita king, that's why najiita mfalme, kwa sababu na uwezo wa kufanya hicho kitu.
Umefanya remix ya ngoma ya Seduce Me ya Ali Kiba. Why Ali Kiba? Sio Diamond, sio wasanii wengine kama vile labda akina Darasa na wengine wengi.
Alikiba nimefanya Seduce Remix kwa sababu pia nimekwambia mimi naimba dancehall. Alafu ile ni dancehall, ile ni style ya dancehall Alikiba aliyoimba. Alikiba alivyotoa ile Seduce, nilifurahi sana ile instrumental, ile beat ambayo Alikiba alitumia. Umeona, na chorus yake nikaipenda sana. Nikasema ah, mbona naweza kufanya kitu tofauti kuliko Alikiba huku. Nikaamua kuchukua ile chorus yake na beat lake nikaingiza verse zangu mimi.
You know, seduce me like what the hell you don't know. Bad man kiloriti, bad man kilo fenga, you know. Toto nanivuruga kama pombe isomwa la kamange kimambe. Remix, let me kill it, titty, boom. Woo.
Don't do like that. Seduce my dada. Seduce me like water.
Umeona? Kwa hiyo niliimba kitu fulani ambacho niliwaonyesha watu kuwa ili biti lingeimbiwa dance, kwa sababu Alikiba haimbi dancehall, lakini aliimba kwenye biti la dancehall akaimba vizuri. Nikaona kwa sababu kaimba vizuri, na mimi ngoja niingize kitu ili watu waweze kuona kuwa hata kuna kitu tofauti kinaweza kikafanyika kwenye hili biti. That's why nilifanya hiyo remix ya nani ya Seduce remix. Yeah man. Na wengine unavyosema kwa nini sio wengine au kwa nini sio wengine, ni kwamba hawajatoa kitu cha kunishawishi kufanyia remix labda. Umeelewa? Lakini ningeamua wangetoa vitu vizuri vya mimi kunishawishi basi ningefanyia, lakini sijaona aliyenishawishi kama ile nyimbo ya Seduce ilivyonishawishi. Ila wasanii wengi wanafanya vizuri, wanafanya nyimbo kali, umeona, lakini mimi sipendi kufanya ma remixes. That's why umeona nimefanya hiyo remix moja tu ya Seduce. Hiyo ndio ilinibamba zaidi nikafanya.
Wakati unazidi kutufuatilia, cha kufanya endelea kusubscribe kisha bonyeza kitufe cha kengele kwa ajili ya kuweza kupata story zote, infotainment zote pamoja na exclusive interview kama hizi ambazo tunaendelea hapa na Mr. Kiloriti ambaye tuko naye ndani ya studio hizi za Kismaty Media. Na labda tukiwa tunazidi kusonga mbele, umefanya collab na msanii mkubwa kama Jose Chameleone na wengine wengi tu wa Uganda. Why Uganda? Tanzania hauna msanii yote ambaye unataka kufanya naye au nchini Kenya, na wapo pia baadhi?
Tanzania kuna wasanii kama nilivyokuambia, wasanii wote Tanzania ni wazuri. Yeah, mtu yote aliyoko kwenye game na anafanya kazi ni mzuri. Na hata Kenya wasanii wengi ni wazuri. Na Kenya nimefanya collab lakini sio nyimbo zangu. Ile kitu nimefanya vile kwa sababu wenyewe pia waliniamini. Na Uganda ni kama nyumbani. Yaani nikiwa Uganda ni kama niko Arusha. Nikiwa Uganda ni kama niko Dar. Nikiwa Uganda ni kama niko Tanzania. Yeah man, kwa sababu mimi nilivyomaliza ma form 4 hapa nilienda kusoma A level, nilienda kusomea Uganda kule. Yeah man, kwa hiyo nilivyoenda kusoma kule Uganda ndo nikaanza kupata marafiki nini nini, umeona, yeah man. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya ile game serious, nilivyoenda kule Uganda nikawa nakutana na wasanii wakubwa wakubwa kama wakina Jose Chameleone, kama wakina Navio, Coco Finger, Black Skin, umeona, wakina DJ Buzungu, DJ Vibe yule. Wote nilikuwa nakutana nao huko Uganda. Sasa wakaamini kitu ninachofanya.
Kuwa naweza kufanya chochote. Sasa kuna DJ nani, kuna producer anaitwa Enobit, ni producer mkubwa sana Uganda.
Yes, Enobit nampata.
Enobit, ehe. Sasa Enobit akatengeneza instrumental moja ambao Chameleone alikuwepo, Navio alikuwepo, Coco Finger alikuwepo na Black Skin alikuwepo. Sasa kwenye ile beat na mimi nilikuwepo pale studio nafanya kazi zangu. Chameleone akasikia kazi yangu, Navio akasikia, wakasema ah, huyu jamaa anaimba dancehall nzuri, tena anatumia Kiswahili kuimba dancehall. Producer akaniambia unaweza kupita kwenye hii nyimbo ambayo akina Chameleone wamepita. Nikamwambia okay, leta nijaribu. Nimeingia tu take one, nimeingiza tu kitu kimoja, yani watu walielewa kuwa mimi ni nani na ubadi gani na ubaya gani, yani mimi ni mbaya kiasi gani, walielewa. Nimeingiza ile kitu moja tu ikakaa fresh, watu wakakubali. Chameleone akakubali, Navio akakubali, Coco Finger akakubali, Black Skin akakubali.
Labda tukiwa tunazidi kufanya exclusive interview na bwana Kiloriti hapa, the real bad man ambaye tupo naye kwenye studio hizi. Kuna moja ya swala zima la management. Ulikuwa chini ya Irene Sabuka, yule ambaye ni ana manage Harmorapa. Why uliweza kuondoka?
Unajua wewe mwenyewe unamjua Morapa?
Nampata Harmorapa, mzee wa kiki yule.
Sasa kama unampata Morapa, basi unaweza ukajua ni nini kilichonitoa pale, au niseme tu kwa kifupi kwanza, kweli nilikuwa kwenye ile management, lakini hakuna kazi yote niliyofanya kwenye ile management hadi nimetoka. Nimetoka wakati tulikuwa tunaenda kuachia kazi yangu, ambayo hiyo kazi nilivyotoka ndo nikaiachia mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa pale na nimetoka kwa sababu nyingi nyingi tu ambazo zingine sitoweza kusema, labda niseme tu chache ambazo Watanzania wengi wanaelewa kwa sababu nimeshafanyia hili jambo interview sana. Yaman, nilitoka pale kwa sababu kuna vitu ambavyo sikuendana navyo mimi nifanye ambavyo ilikuwa inahitajika nifanye. Yaman, kwa mfano haya mambo ya kiki kiki. Umeona? Kwa sababu huwezi kuniambia labda kawadisi weusi. Alafu unajua weusi kabisa ni mabraza kutoka nyumbani huku. Kiloriti ataonekana ni waki, yani ataonekana ni mtu ambao hajielewi. Sijui kawadisi WCB. Mimi baadaye kesho na kesho kutwa sijui nani atakuwa nani wangu. Sielewi nani atakuwa msaada wangu. Kwa hiyo siwezi tu from nowhere nikatoka nikaanza kumdisi mtu. Umeona? Kwa hiyo niliangalia hivyo vitu, nilivyoviangalia hivyo vitu nikaona havifai kwangu. Nikaamua kuwa navikataa. Sasa nilivyovikataa ndio yule maza akanitimua. Akaniambia ondoka, nikaondoka na mimi nikapambana na hali yangu huku. Yeah man.
Siri hiyo ameweza kuiweka. Ni sawa, lakini kuna moja ya vitu ambavyo wasanii wengi sana wanavyoanza muziki wao, huwa wanalenga. Labda target yako wewe hasa Kiloriti ni ipi kwenye upande wa dancehall, reggae dancehall?
Target yangu ni kuitangaza Tanzania kupitia dancehall. Na target yangu pia ni kupata ugali kupitia kitu ninachokifanya. Ya malengo yangu ni kufanikiwa kupitia mziki ninaofanya, kwa sababu unajua Mungu anakupa talanta, hakupi tu talanta ili mradi, anakupa talanta, pengine talanta ndio inakupa ugali, talanta ndio inakupa uvae, talanta ndio inakupa ulinde familia huko, talanta inakupa uwasaidie watu wengine ambao hawajiwezi. Kwa malengo yangu na target yangu ni kipaji changu kunifikisha mbali, na kipaji changu kusaidia watu wasiojiweza, kipaji changu kusaidia kile ambacho naona naweza nikasaidia ambacho kina utukufu, si unajua? Yaani kufanya kitu ambacho Mungu kinampendeza Mungu, umeona? Ndio target yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kuwa kipaji nilichonacho, target yangu ni kwa ajili ya mafanikio yangu na mafanikio ya wengine pia, kuwasaidia wengine. Yeah man.
Kiloriti nje ya upande wa muziki wake wa reggae dancehall anajihusisha na nini?
Kiloriti mbali na dancehall, kwanza mimi ni mfugaji kwa sababu mimi ni Mmasai.
Na mziki wa reggae kwa hapa Tanzania naweza nikasema kwamba hauna mwamko sana. Umekuja umefanya hivyo kwa nafasi yako na bado unazidi kufanya. Sasa hivi angalau Watanzania wameshaanza kukubali kubali. Labda hapo awali wakati unaanza mwamko ulikuwaje kwa mashabiki zako?
Mwamko ulikuwa mzuri kwa sababu unajua siku zote kitu kizuri kinapendwa. Umeona? Labda pengine waliokuwa wanaimba reggae na dancehall walikuwa waimbi vizuri. Umeelewa? Kwa sababu mimi naweza nikasema chochote kizuri lazima mtu akipende. Umeelewa mzee baba? Yaani ukifanya chochote kizuri, ukileta sukari kila mtu atailamba kwa sababu ni tamu. Umeelewa? Lakini ukileta chumvi sio kila mtu atailamba.
Kwa sababu chumvi hainogi kwenye ulimi. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi wanaoimba dancehall wanaimba vizuri, that's why inapenya. Na wasanii wakubwa, wasanii international kama Diamond, hakuna nyimbo ambayo hatoi haina vionjo vya dancehall. Nyimbo zote ni dancehall sasa hivi zinazo Matetema, sijui Kwangwaru, umeona eh? Yani minyimbo yote Kokoro, hizo zote ni dancehall. Yama ni dancehall, sema wanaoimba sasa hawaijui ile dancehall nzuri, lakini wanajaribu kuimba dancehall.
Shukrani sana kwa Kiloriti hapo kwa kuweza kukubali tukaweza kufanya naye exclusive interview hii kwa uzuri kweli kweli kupitia hapa hapa Kismaty TV. Shukrani sana kwa cameraman Muhamedi D2. Kwa niaba ya wote hao, mimi ni Rich Voice nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea, ila usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata story, mainfo, timing mbalimbali. Bye bye. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.